Leseni ambazo zimeshatolewa za utafutaji wa madini ni leseni 1044, ni zile za hizi ni za utafutaji wa madini. Leseni 15 za uchimbaji mkubwa. Nikizungumza uchimbaji mkubwa ni zile leseni ambazo mtaji wake unaanzia dola za Kimarekani milioni 100 na kuendelea mbele. Migodi kama Geita Gold Mine, Bulyanhulu, hiyo ndiyo migodi mikubwa. Kwa hiyo hizi tunatoa leseni 15, lakini tumetoa leseni 161 za uchimbaji wa kati. Uchimbaji wa kati ni zile leseni ambazo mtaji wake unaanzia dola milioni 10 na kuendelea mpaka dola milioni 99. Aidha tumetoa leseni za uchimbaji mdogo leseni 15,000, leseni 34,000 za wachimbaji wadogo. Tumetoa pia leseni za biashara ya madini leseni 1561 kwa ajili ya kufanya biashara. Mifano hii mtaiona hata inavyoongezeka utoaji wa leseni, mtaona hata mapato yenyewe na yenyewe yanaendelea kuongezeka. Ndugu wanahabari, kufuatia kuanzishwa kwa masoko kama nilivyoeleza, biashara ya madini hapa nchini sasa ni wazi. Kila mtu ana ujasiri wa kuleta hela yake na kila mtu hapa nchini anaona fahari kufanya biashara ya madini. Kwa upande wa Shirika la Madini la Taifa la STAMICO, tangu kuanzishwa kwake mwaka 1972, hivi karibuni shirika letu la madini ya taifa limefanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji, kuimarisha uzalishaji, utendaji na kufanya utegemezi wake kupungua. Wale mnaofahamu, shirika hili lilikuwa limeorodheshwa kwenye mashirika ya kufutwa kwa sababu lilikuwa halina faida yoyote. Utegemezi wake ulikuwa 100% kutoka ruzuku ya serikali. Tumelisimamia shirika hili na rais wetu, mama yetu ametuelekeza shirika hili sasa ni lazima lijiendeshe kibiashara. Ninafurahi kusema kwamba utegemezi wake umeshuka kutoka 100% hadi 22%. Na hii 22 tunayoizungumza ya utegemezi haihusiani na fedha za miradi, inahusiana na mishahara. Na kule tunakokwenda tunataka shirika hili sasa na lenyewe litoke kwenye kulipiwa mishahara lianze kujilipia kila kitu. Kwa hiyo mtaona kwamba hata kandarasi mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanywa na wageni kama za utafiti hivi sasa zinafanywa na shirika letu la madini la taifa. Kwa taifa limepata heshima kubwa ya kuwa na kampuni yake yenyewe inayofanya uchorongaji. Watu ambacho wanapaswa kufahamu ni kwamba katika uchimbaji wa madini, eneo ambalo linahitaji fedha nyingi na ambazo uhakika wa kuzirudisha ni mdogo ni kwenye eneo la utafiti. Tumenunua mitambo kupitia shirika hili ambayo tayari tunaipeleka kwa ajili ya kuchimba na kufanya utafiti kwenye maeneo mbalimbali. STAMICO kupitia mgodi wake wa STAMIGOLD umeongeza uzalishaji hivi sasa na tumeanza kuona matunda baada ya muda mrefu mgodi huu ulikuwa unajiendesha kwa hasara. Shirika limeungana na kampuni kutoka nchi za Kiarabu na kujenga mtambo au kiwanda kikubwa cha refinery kwa ajili ya kusafisha dhahabu, refinery. Tunakoelekea hivi sasa, miaka ijayo au muda si mrefu, serikali itafanya uamuzi wa kuhakikisha kwamba kila dhahabu inayotoka hapa kwetu kwenda nje ya nchi iwe imesafishwa. Kwa sababu ndugu zangu ni waandishi wa habari, hakuna kitu kinachotia aibu kwamba unakwenda kwenye, mnachukua madini yenu hapa mnayapeleka kwenda kusafishwa kwenye nchi mahali fulani nje ya nchi, halafu kesho yake mnarudishiwa bidhaa kama soko. Tunataka hako kamnyororo tukavunje. Tukavunje kwa kufanyaje? Kwa kufanya hivyo viwanda vinavyofanya usafishaji wa dhahabu vijengwe hapa. Na nafurahi kwamba tumeshatoa leseni tatu. Leseni mojawapo ni hii ambayo STAMICO ni wabia. Katika mafanikio hayo, STAMICO imefanikiwa sasa kutoa serikalini jumla ya shilingi bilioni 3.3 zikijumuisha shilingi bilioni 1.2 ambayo ni gawio na shilingi bilioni 2.1 kama mchango wake kwa serikali kama shirika linalozalisha. STAMICO vile vile imepata mbia mwenza ambao wataendeleza mradi wa dhahabu wa Buhemba mkoani Mara kupitia leseni ya uchimbaji madini. Ubia huo utatoa haki kwa STAMICO kwa 35% na kampuni ya Goldfield International ya Dubai hisa za 65%. Kutokana na utafiti wa awali, mradi wa dhahabu wa Buhemba unakadiriwa kuwa na kiasi cha dhahabu cha wakia 600,000 ambazo zinatarajiwa kuongezeka baada ya kukamilisha taratibu za uchorongaji na kuongeza mashafi. Tayari imeundwa kampuni ya ubia ambayo itafanya kazi ya kuchimba kwa jina la Buhemba Gold Company. Kwa sasa shughuli zinazoendelea zipo ni kusafisha eneo, kujenga mtambo na ujenzi wa miundombinu kama vile kambi ya wafanyakazi, barabara, miundombinu ya maji, kupeleka umeme na kadhalika. Kandarasi hizi Zimepewa kwa kampuni za wazawa kwa ajili ya kuongeza tija. Kandarasi hizi pia ni hatua mojawapo ya kutengeneza miundombinu ya mgodi na kuufanya mgodi huu na wenyewe uongeze uchangiaji wake kwa sekta ya madini.